Leo tunaingia sasa, unaingia kwenye swala. Leo ni as-swala. Leo tunaisoma swala. Shekhe anasema, akaanza na kauli ya Allah tabaraka wa taala, qala Allahu taala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Inna salata, hakika ya swala, kanat ala almu'minin, imekuwa juu ya waumini, kitaban. Kitaban maana yake faradhi. Ukisikia kitab maana yake faradhi. Inna salata, hakika ya swala, kanat ala almu'minin, imekuwa juu ya maumini, kitaban ni faradhi, mauqutan, yenye wakati. Kila swala ina wakati. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza kwamba kwa nini tunaswali ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Inna salata, hakika ya swala, bila shaka swala, jueni na kutambua kwamba swala kanat ala almu'minina, imekuwa kwa waumini, kitaban ni faradhi, maukutan, yenye wakati maalum. Kwa hiyo mtu haswali taimu anayotaka yeye. Kitab kwa maana ya faradhi. Hata kwenye siyam Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, ai furidha, mmefaradhishwa kufunga. Kwa hiyo kitaban kwa maana ya faradhi, maukutan, yenye wakati maalum. Kisha shekhe akaleta aya nyingine, waqala taala hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Hafidhu, hifadhini, ala salawati, juu ya swala, yani hizo swala zisipotee. Mtu asije katika maisha yake akaipoteza swala. Hafidhu ala salawati, hifadhini hizo swala ambazo mmefaradhishiwa. Wasalati alwusta, na swala ya alasiri. Sisi tumeelewana? Salatul wusta manake swala ya alasiri. Swala ya alasiri imekuja kutajwa tena kwa ule umuhimu wake. Maana Mwenyezi Mungu akisema hafidhu ala salawati, hifadhini hizo swala msizipoteze mkazitoa kwenye wakati wake, au msiziswali kabisa. Hafidhu ni amri, zibebeni hizo swala mzihifadhi, la tudayiuha, msije mkazipoteza. Wasalati alwusta, na hifadhini sana swala ya alasiri. Waqumu lillahi qanitin, na simameni mkiwa kwenye swala mkiwa wanyenyekevu, msiongee kwenye swala. Waqumu lillahi qanitin, simameni katika swala ili hali nyinyi ni wanyenyekevu. Kwa hiyo aya hizi mbili na zinazofanana na hizi zinatuonyesha wajibu wa swala, lakini swala zote zinatakiwa watu wasizipoteze na badala yake wazihifadhi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Khamsu salawati, swala tano, katabahunna Allahu ala alibadi, amezifaradhisha Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Khamsu salawatin, swala tano, katabahunna Allahu ala alibadi, Allah amezifaradhisha kwa waja wake. Aya zilizopita mbili zimesema tu Mwenyezi Mungu amekufaradhisheni kuswali, hifadhini swala. Aya hazikusema hizo swala ziko ngapi. Lakini hadithi hii inakuja kutuonyesha idadi ya hizo swala ambazo tunatakiwa tusizipoteze na ambazo zimefaradhishwa. Hadithi hii inatueleza khamsu salawatin katabahunna Allah, swala tano amezifaradhisha Mwenyezi Mungu alalibadi, kuwafaradhishia waja wake. Man ata bihinna, atakayezitekeleza hizo swala tano, lam yudayyi minhunna shay'a, asipoteze chochote katika hizo swala. Sio unaswali alasiri magharibi uswali, unaswali magharibi isha uswali, unaswali isha alfajiri uswali. Mtume anasema walam yudayyi minhunna shay'a, asipoteze swala yoyote ile, istighfafan, kwa kuto kuipa uzito, kwamba anaona swala hii mimi saizi siendi. Istighfafa, yani mtu kuchukulia swala kwamba ni kitu chepesi, hakina uzito. Swala haiko hivyo, swala ni nzito. Kana lahu inda Allahi ahadun, atakayeziswali hizo faradhi asipoteze chochote katika faradhi. Istighfafan bihaqihinna, kutokuzichukulia kuziona nyepesi akaacha kuzipa haki yake hizo swala. Kana lahu inda Allahi ahadun, huyo mtu aliyetekeleza hizo swala ameshafunga mkataba. Kana lahu inda Allahi ahadun, huyu amefunga mkataba na Mola wake, an yudkhilahu aljanna, mkataba wenyewe ni wa kumuingiza janna. Unaona mambo mazuri hayo. Wewe ukiswali swala tano hukupoteza swala yoyote, istighfafan bihaqiha, kwa kuona kwamba hii swala ni nyepesi tu. Ukiona umetekeleza swala zote tano, wewe umekula mkataba na Mola wako, mkataba wa kukuingiza katika pepo yake janna. Waman lam yati bihinna, na mtu ambaye hakuswali hizo swala, falaisa lahu inda Allahi ahadun, huyu hana mkataba na Mola wake, hana mkataba na Mola wake. Mtu ambaye haswali hana mkataba na huyo Mola. Inshaa adhabahu, kwa sababu huna mkataba, kwa matashi yake mwenyewe Allah akitaka atakuadhibu kwa kutokuzileta hizo swala. Wa inshaa ghafara lah, akitaka atamsamehe, lakini mkataba huna. Mkataba huna. Inshaa adhaba, akitaka mwenyewe kwa mapenzi yake atamuadhibu huyu mtu ambaye hakuleta swala. Wa inshaa ghafara lahu, akitaka mwenyewe atamsamehe mtu asiyeswali. Tahta almashia, yuko chini ya matakwa ya Allah.
Mtu asiyeswali. Sawa? Sisi hatumpangii yeye kwa hadithi ya Mtume, hatumpangii huyu mtu asiyeswali utamfanyaje? Lakini hii wa insha ghafara lahu, akitaka atamsamehe. Hili sio neno jepesi. Rudi kule, ma salakakum fi sakar, nini kilichokuleteni kwenye moto wa sakar? Watasema lam nakun minal musallin, sisi hatukuwa wenye kuswali. Kwa hiyo ghafara lahu baada adhabihi, atamsamehe baada ya kuwa amemwadhibu. Yani hapa sio kwamba huyu mtu asiyeswali atakaa motoni milele, lakini sio kwamba ataepuka na nini, na adhabu. Si tumeelewana? Sasa atatumikia kifungo mpaka pale Mwenyezi Mungu atamwambia basi huu ndio msamaha sasa. Huu ndio nini? Huo ndio msamaha. Kwamba mtu sasa anatolewa. Kinachomtoa mle ni ile la ilaha illa Allah. Sasa mtu mwenye la ilaha illa Allah hakai motoni milele. Sasa ndio wasiyeswali. Anayeswali ana ahadi na Mola wake na mkataba wa kumuingiza peponi. Asiyeswali hana mkataba. Akitaka Mwenyezi Mungu atamwadhibu, akitaka atamuacha. Hii inaitwa tahtal mashia, uko chini ya matakwa Mwenyezi Mungu aamue ya kuweke wapi. Na mtu yoyote ambaye yuko tahtal mashia kwa kuacha swala, huyu mashia ni kumwadhibu. Kwa sababu Mtume anasema faman taraka swala faqad kafara, atakayeacha swala amekufuru. Sasa aliyekufuru atakaa wapi? Aliyekufuru atakaa motoni. Kwa hiyo swala, hadithi hii inatuonyesha kwamba kwanza swala zilizofaradhishwa ni tano. Khamsu salawatin katabahunna Allahu ala alibadi, swala tano Mwenyezi Mungu amezifaradhisha juu ya waja wake. Man ata bihinna, atakayezitekeleza hizo swala, lam yudayyi minhunna shay'an, hakupoteza swala yoyote, istighfafan bihaqihinna, kwa kuona kwamba haki ya swala ni ndogo, yeye akachukulia kwamba haki ya swala ni kubwa. Kana lahu inda Allahi ahadun, huyu mtu anakuwa amefunga mkataba na Mola wake, an yudkhilahu aljanna, amuingize katika pepo yake. Allah tujalie miongoni mwa hao watu. Waman lam yati bihinna, mtu yoyote ambaye hakuswali, falaisa lahu inda Allahi ahadun, huyu hana mkataba mbele ya Mwenyezi Mungu. Si tumeelewana? Hana mkataba mbele ya Mwenyezi Mungu. Mkataba wa kumuingiza wapi? Peponi hakuna. Inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, akitaka mwenyewe atamwadhibu, akitaka atamsamehe. Tahta almashia. Na wapo watu, hadithi hii inagusa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yadrusul iman, imani itapauka na kuchomoka chomoka kama vile unavyopauka uzi wa kofia ya mmoja wenu na kuchomoka chomoka. Ndio imani itakavyoondoka. Mtume anasema mpaka itafikia zama watu hawajui kwenye Uislamu swala ishachomoka, Saumu ishachomoka, zaka ishachomoka, haji ishachomoka. Yaani itakuja zama watu hawajui chochote katika Uislamu. Mpaka Mtume anasema patatokea wazee tu, Uislamu wao itakuwa tu ni kusema la ilaha illa Allah basi. Hawa hawajui kuswali wala swala yenyewe hawajai kuisikia. Itafika hiyo zama swala yenyewe hawajawahi kuisikia kabisa. Mpaka swahaba anamuuliza, sasa hiyo la ilaha illa Allah, wakati huyo zama hizo zikifika hawa watu hawaswali, huyo bi mkubwa au mtu mzima wa kiume akiulizwa anasema tuliwakuta wazazi wetu wanasema la ilaha illa Allah basi. Sahaba anamuuliza Mtume, sasa itawasaidia nini hiyo la ilaha illa Allah? Mtume akawaambia tunjihim minan nar, hii itawaokoa na moto. Sasa hawa lam yati bihinna, hawakuleta swala, hawaijui. Sio mimi na wewe, swala tunaijua, kila kitu kipo. Yaani sisi tunasema tu tume kwenye karne ambayo swala bado ipo na inajulikana, inatekelezwa, watu wanajenga misikiti, madrasa na watu wanasomeshwa. Alhamdulillah, hii neema. Hii ni nini? Ni neema. Tena neema si ndogo, neema kubwa. Hasa hawa watu ambao hawakuleta swala kwa mtindo huu, inshaa adhabahum wa inshaa ghafara lahum, akitaka atawaadhibu, akitaka atawasamehe. Lakini sio wewe, watu wanaswali unawaona, adhana unasikia, kila kitu wewe kwako kipo. Watu wanaenda msikitini unawaona, wanarudi unawaona, alafu usilete swala la, wewe utafika kwenye moto wa sakar. Kwa hiyo aya na hadithi zinatuonyesha kwamba swala tano ni faradhi. Shurutu ujubi swala, sharti zinazolazimisha kuswali. Yani sharti zikitimia hizi ndizo ambazo zitakufanya ulazimike kuswali. Sharti ujubi swala, sharti zinazoweza kukulazimisha uweze kuswali. Zisipokuwepo hizo sharti, wewe sio lazima kuswali. Sharti la kwanza al-Islam. Sharti la kwanza al-Islam. Kwanza mtu kuwa Muislamu. Ili uwe ni lazima uswali, sharti la kwanza uwe Muislamu. Mtu kama sio Muislamu, hata akaja hapa msikitini akafanya vile tunavyoswali sisi, hii kwake haiti swala wala haikubaliki. Sharti la kwanza kabisa al-Islam. Mtu ambaye sio Muislamu sio lazima kwake kuswali, lakini Muislamu lazima kuswali. Sharti la kwanza, ili ulazimike kuswali, kwanza uwe Muislamu, na ili usilazimike kuswali usiwe Muislamu. Sharti la pili al-aqlu, ni mtu kuwa na akili. Mtu awe Muislamu na awe na akili. Mtu ambaye hana akili sio lazima kwake kuswali hata kama ni Muislamu. Mtu wa majununi anapita kule anaokota makopo, anafanya hivi, anafanya hivi. Hata kama anaitwa Muhammad, anaitwa Abdallah, anaitwa nani, madhali hana akili, sharti la kuswali lijatimia. Moja analo la Uislamu, lakini la akili hamna. Kwa hiyo huyu sio lazima kuswali. Ili uswali uwe Muislamu na uwe na akili timamu. Sharti la tatu at-tamyiz, Utambuzi, yani kama ni mtoto awe tayari aishaanza kutambua. Mtoto ambaye hatambui swala yake si swala, sawa? Swala yake si swala. Na tamyiz inaanza mtu akiwa na miaka 7, umri wa miaka 7. Utambuzi wa mambo mtoto anaanza kupata akiwa na umri wa miaka 7. Lakini wewe umekuja na mtoto hapa ana miaka 3, 4. Sawa, umekuja naye anaswali, anafanya hivi, anageuka hivi, lakini hana swala. Na ndio maana huyu mtoto hata akikatiza mbele yako, wewe si una swali, kakukata hapa, haisabiki kama kakukata swala, kwa sababu hana tamyiz. Hey. Sio una swali sunna nyumbani, mtoto kapita hapa mbele yako unamzuia, amwache aende zake. Huyu hakukati swala kabisa, kwa sababu hana utambuzi. Hana utambuzi. Anasema likauli sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema rufi alqalamu ani thalatha. Salama, kalamu haiwaandikii watu watatu. Yani kalamu haiandiki thawabu wala dhambi kwa watu design tatu. Ani naimi hata yastaikidha, mtu akilala, wale malaika wanaoandika, ukishapatwa na usingizi tu kalamu inanyanyuliwa kutoka kwenye daftari lako, haiandiki chochote. Hata yastaikidha, mpaka akizinduka kutoka usingizini. Ukafumbua macho pa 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 pa, usingizi umeisha. Hapa sasa kalamu inakaa kwenye faili, sasa utakachofanya kitaandikwa. Lakini umelala, haiandiki kitu. Ndio maana hata ukilala ukaota kwamba we mke wangu mimi nimekuacha talaka tatu, tena ukazungumza kwa sauti nimekuacha talaka tatu, haziwezi kuwa talaka, kwa sababu hapa we huandikiwi chochote. Wa ani sabii hata yahtalima, na kalamu haiandiki kwa mtoto mdogo mpaka atakapobaleghe. Yaani kuanzia umri 0 mpaka anabaleghe miaka 15 wa kiume na miaka 9 mtoto wa kike. Hapa nyuma pote kalamu haiandiki chochote. Wa anil majnuni hata yaqila, na aliyepata umajununi wenda wazimu mpaka akili yake irudi. Lakini muda wote ule ambaye akili haipo sawa, kalamu haimwandikii chochote huyu mtu. Kwa hiyo sharti la kwanza Uislamu, sharti la pili akili, sharti la tatu kama ni mtoto awe ameshafikia hatua ya utambuzi. Sharti la nne wanaqa'u min alhaidhi wan nifas. Sasa hii inawahusu wanawake. Sharti la nne, mwanamke ili aweze kuswali na swala iwe wajibu kwake, awe ametakasika na hedhi na nifasi. Yaani awe hana hedhi wala hana nifasi. Sasa mwanamke akiwa ni Muislamu ana akili sawa, lakini ana hedhi, hapa sio lazima ya kuswali, wajibu wa swala hapa hana. Au ana nifasi, wajibu wa swala hapa hana. Usimwambie kaswali, yeye hata akiswali swala yake haikubaliki. Kwa hiyo ili iwe ni lazima kwa mwanamke kuswali, awe hana hedhi na wala hana nifasi. Kwa hiyo hizo ni sharti nne ambazo zikipatikana basi huyo mtu ni wajibu kuswali.
Huyo mtu inakuwa ni wajibu kuswali. Na ikikosekana sharti, ule uwajibu unaondoka. Ikikosekana sharti, uwajibu unafanya nini? Unaondoka. Na sharti linakuwa kabla hujaingia kwenye ibada. Ndio maana ya sharti. Sharti ni lile linalopatikana kabla. Huwezi kuswali sharti ukachukue udhu. Si tumeelewana? Kwa hiyo hiyo ndio sharti. Umeshajiona kwamba mimi ni wajibu kuswali, lakini ili swala yako iswihi zipo sharti. Hizi ni za kuzingatia ili swala iswihi. Hatusemi swala ikubalike. Kukubalika swala anakujua nani? Lakini vigezo umevitimiza, ndo hivi shurutu hizi. Anasema shurutu sihati swala, sharti za kuswihi swala. Ili swala yako iswihi, sharti hizi lazima zitimie. Taharatul badani, kwanza mwili wako uwe safi. Minal hadathaini, uwe safi kutokana na hadathi mbili, ndogo na kubwa. Hadathi ndogo tumesema ni mtu kutokuwa na udhu. Hadathi kubwa tumesema ni janaba, hedhi na nifasi. Ili swala yako iswihi, basi mwili wako kwanza uwe na twahara, uwe msafi. Msafi namna gani? Udhu nao, hauna janaba wala hauna hedhi wala nifasi kama ni mwanamke. Wa taharatul badani wathaubi, na usafi wa mwili na nguo. Mwili wako usiwe na najis wala nguo yako isiwe na najis. Ndio usafi unaozungumzwa hapa. Sio maana yake tukisema usafi kwamba nguo yako ina grisi. Grisi sio najisi. Yaani grisi sheria ihesabu si uchafu unaozuia kwamba usivae hiyo nguo ukaswali. Au nguo yako ina mkaa, au nguo yako ina chokaa, au nguo yako ina rangi. Huu sio uchafu ambao unazuia kwamba hiyo nguo usivae ukaswali. Hatukusudii uchafu namna hiyo. Uchafu unaokusudiwa hapa ni najisi. Si tumeelewana? Wala haikuzuii tukisema usafi wa mwili, sio eti ukiwa na jasho kwamba huwezi kuswali. Jasho sio uchafu unaokuzuia kuswali. Sawa? Kitakachokuzuia kuswali ni uchafu wa najisi au hedhi au janaba au nifasi. Walmakani, na usafi wa pahala unaposwalia pasiwe na najisi. Hatusemi uchafu wa pale unaposwalia kwamba huwezi kuswali kwenye zizi la mbuzi, zizi la ng'ombe, unaswali. Si pana mavi ya ng'ombe pale na mavi ya mbuzi, au kwenye zizi, kwenye banda la kuku unaswali, kwa sababu ule sio uchafu shar'an. Kisheria uchafu ule haukuzuii wewe kuswali. Au ukaswali chini chini kabisa kwenye vumbi, useme bana, sheria imesema tuswalie pasafi, kwa hiyo hapa pana vumbi, mimi siswali. Sio uchafu huo unaokusudiwa na sheria. Uchafu unaokusudiwa na sheria ni najisi. Najisi ni mkojo, najisi ni choo kikubwa, najisi ni damu, najisi ni usaha, najisi ni matapishi. Kwa hiyo pahala unaposwalia pasiwe pana mkojo, mavi, usaha, damu, matapishi. Sawa? Tope alikuzuii kuswali. Tope sio uchafu.
Wa kukuzuia kuswali. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo taharatul badani ni mwili kwanza kuwa safi, minal hadathaini, kutokana na hadathi mbili, wa taharatul badani wa thaubi, na usafi wa nguo na mwili, wal makani, na sehemu unayotaka kuswali, minal khabathi, hivyo vitu khabathi yani najisi visiwepo kwenye mwili, kwenye nguo na pahala unapotaka kuswalia. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, Shekhe anasema ninayasema hayo kwa kutegemea kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakbalu Allahu salata bighairi tahur, Mwenyezi Mungu akubali swala isiyokuwa na usafi. Na usafi ambao Mwenyezi Mungu akubali swala, usafi uliokusanya mambo matatu: mwili, nguo na pale unapotaka kuswalia. Lazima pawe pasafi shar'an, kisheria. Hilo ni sharti la kwanza, kuwe na twahara ya mwili, nguo na pahala unapotaka kuswalia. Sharti la pili, satrul aura, ili swala yako iswihi, ustiri utupu, ufunike utupu. Utupu wako ufunike. Ukiswali utupu uko wazi, swala haiwezi kuswihi. Ukiswali utupu uko wazi, swala haiwezi kuswihi. Kwa nini tunasema haya? Anasema liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema idha sallaita fi thawbin wahidin, ukiswali ili hali umevaa nguo moja, fa in kana wasi'an, ikiwa huyo nguo ni pana, faltahifu bihi, jizinge hiyo nguo, iltahifu bihi, sawa, ifunge hapa kiunoni, alafu ncha yake lete kwenye bega. Hii inaitwa iltihafu, sawa. Mtume anasema ikiwa nguo ni pana, anasema jizinge hiyo nguo, funga hapa kiunoni, alafu ilete juu ya bega. Nimeshasema mara nyingi hapa, mavazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraishi ni kama vile unavyoona Masai leo. Wao walikuwa wanavaa tu msuli chini na shuka juu. Hasa Mtume anasema ikiwa shuka yako ni moja tu lakini pana, jifunge alafu izinge ije begani, sawa. Wa in kana dayikan fatazir bihi, ikiwa nguo yako dayikan, sio pana, ndogo, anasema fatazir bihi, ifunge tu kama msuli. Sisi tumeelewana? Ifunge kama msuli, itazir. Hii nguo ya chini hii sisi tunaita msuli, wao wanaita izari. Kwa hiyo ndio maana imetumika hapo itaziri bihi, jifunge huo msuli uswali. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kwamba mtu hawezi kuswali uchi. Mtu hawezi kuswali mtu hawezi kuswali uchi hata siku moja. Kwa hiyo nguo ikiwa pana inakutosha kujifunga kiuno na kitovu na magoti, sehemu iliyobaki Mtume anasema ifunge juu, funga kama ubega hivi, potelea mbali. Lakini ikiwa haifiki huko mabegani, ifunge tu kama msuli, swali. Wa kauli sallallahu alaihi wasallam, na kauli nyingine ya Mtume sallallahu alaihi akitoa maelekezo, Anasema la yakbalu Allahu salata haidhin, Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mwanamke aliyebaleghe. Haidhi hapa maana yake ameshabaleghe. Swala ya mwanamke ameshabaleghe, illa bikhimarin, isipokuwa mwanamke huyo avae khimar. Khimari ni nguo inayofunika kuanzia kichwa na mabega mpaka miguuni huko, inaitwa khimar. Mwanamke yote ambaye kisha baligh, Mwenyezi Mungu hawezi kukubali swala yake isipokuwa aanze kufunika kuanzia kichwani mpaka miguuni. Sisi tumeelewana? La yakbalu Allah, Mwenyezi Mungu hatoipokea na kuikubali salata haidhin, swala ya mwanamke baligh, illa bikhimarin, isipokuwa awe na khimari ambayo imemfunika kichwa, mabega, kifua, kisha avae nguo nyingine huko chini ambayo inaburuza. Nje ya hivyo swala ya mwanamke haikubaliwi. Si tumeelewana? Kwa hiyo hadithi zote mbili zinatuonyesha kwamba sharti la pili kufunika nini? Utupu. Anayetaka kuswali ili swala yake iswihi lazima afunike utupu wake. Sharti la tatu, maarifatu dukhuli alwaqti, uwe unatambua kuingia kwa wakati wa hiyo swala. Usiswali tu wakati hujui huu ni wakati wa, yani mtu wewe unaswali ukiulizwa huu ni wakati wa swala gani, wasa mimi naswali tu wala sijui, haiwezi kuswihi hii swala. Maarifatu dukhuli alwaqti, uwe na ujuzi na utambuzi wa kujua kwamba wakati wa swala fulani umeingia, ni sharti. Kwa sababu usipojua wakati wa swala utaswali swala nje ya wakati au utaswali swala kabla ya wakati. Yatakutokea hayo mambo. Sawa? Anasema fa injahilahu, ikiwa hajui wakati, huyo anayetaka kuswali, jahilahu, wakati hatambui, wajaba alijtihadu watahari, itamlazimu afanye kila jitihada ya kutaka kujua wakati, aulize watu. Kama hakuna mtu wa kumuuliza, yatahari, ahangaike huku na huku kutafuta hivi wakati umeingia au bado. Atafute zile alama anazozijua yeye za kumuonyesha kwamba wakati fulani wa swala fulani umefika. Yatahari, achukue tahadhari asije akaswali nje ya wakati. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema sallu salata liwaqtiha, swalini swala katika wakati wake. Hii ni kuonyesha kwamba mtu akiswali nje ya wakati wake, hiyo swala haikubaliki. Na kwa mfano wewe muda wa swala umeukosa, hujui, umejitahidi wewe kuhangaika, ukasema basi ghalabati dhani yangu, naona dhana yangu kama wakati kama vile ushaingia, ukaswali. Umemaliza kuswali, kumbe wewe ulikuwa maporini, umesogea sogea, umefika kwenye vijiji, unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanaadhini, na wewe kule maporini umeswali adhuhuri. Unafika hapa unauliza hiyo adhana ya saa ngapi? Wanakwambia adhuhuri, ile kule ishakufa ile. Usiseme mimi isha swali. Ile umeswali nje ya nini? Umeswali nje ya wakati. Lazima uswali tena. Lazima uswali tena. Hapa si umepata yakini ya wakati? Lazima uswali tena. Tumeelewana jamani?
ni kuwa na utambuzi wa kuingia wakati wa swala. Nne, anasema istikbalul qibla, wakati wa kuswali, ili swala yako iswihi unatakiwa uelekee kibla. Likaulihi taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema fawalli wajhaka shatara almasjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, uelekeze uso wako upande wa msikiti wa Maka. Unapotaka kuswali uelekeze uso wako upande wa msikiti wa Maka. Wa haithu ma kuntum, na popote mtakapokuwa. Fawallu wujuhakum shatra, elekezeni nyuso zenu upande huo wa Maka. Popote mtakapokuwa, elekezeni nyuso zenu upande wa Maka. Kwa hiyo huswali kama unavyotaka wewe, ni sharti la kusihi swala kuelekea kibla. Kwa hiyo kuelekea kibla ni sharti la kusihi swala. Sasa misikiti yetu ndio maana utaona ina mwelekeo mmoja. Yaani uweze kukuta hapa msikiti huu sisi tunaelekea huku, uende sijui wapi Mbagala ukute msikiti mwingine wanaelekea kule. Wewe ukiona akili yako ukisema mbona huu kama tuna hiyo akili yako tu, lakini misikiti yote inajengwa kuelekea upande wa kibla. Sio lazima tukilenge kibla moja kwa moja. Kasema shatra, upande tu kiliko kibla. Maana ingekuwa lazima tukilenge kibla ingekuwa kazi. Wa haithu ma kuntum, na popote mtakapokuwa, fawalu wujuhakum, elekezeni nyuso zenu wakati wa kuswali, shatrahu, upande ulioko kibla tu. Hapa tukipima nyuzi, sio kwamba zitaenda zitagonga pale kwenye msikiti wa Maka. Sheria haitutaki hivyo. Sheria inataka tuelekee upande wa msikiti wa Maka tu basi, tuelekee upande tu basi, kuisha habari. Lakini wale watu wa Maka wale wanauona msikiti wale lazima waelekee kwa kuuona hivi kabisa. Wale hawezi wakakwepa hivi kama tulivyo sisi huku. Mtu hawezi kuwa Maka kibla ndio hiki hapa, yeye akaswali hapa, wakati Baitul Harami anaiona, msikiti wa Maka anauona, yeye akaswali hapa, haiwezekani. Ndio maana utakuta pale Maka swafu zao ni za raundi. Wale wanaoswali pale nje pale, kwenye sahani pale wanapiga swafu zao ni za nini? Za raundi zinazo, kwa sababu kila mmoja lazima aelekee pale. Sasa wakipanga safu hivi kama tunavyopanga sisi, wale wa kule pembeni watakuwa wametoka kwenye ile Alkaaba. Watakuwa wameiacha Alkaaba. Sasa wale walioko kwenye sahani pale kwenye Alkaaba yenyewe, safu zao lazima ziwe za raundi. Lazima. Kwa hiyo ule msikiti wa Maka kuna watu wanaelekea hivi, kuna watu wanaelekea hivi, kuna watu wanaelekea hivi, na wale kule wanaelekea hivi. Lakini sisi huku mwelekeo wetu utakuwa mmoja tu, kwa sababu sisi tunaelekea upande tu, hatukilengi kibla. Kwa hiyo fawali wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako upande wa msikiti wa Maka. Wa haithu ma kuntum, na popote mtakapokuwa, fawalu wujuhakum shatra, elekezeni nyuso zenu upande huo. Wa kaulihi sallallahu alaihi wasallam, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha kumta ila salah, Ukinyanyuka unataka kuswali, fa asbighil udhu'a, tawaza vizuri. Asbighil udhu'a, hakikisha kila kiungo kimepata maji vizuri. Thumma stakbilil kibra, kisha elekea kibla. Fakabir, alafu leta takbiratu al-ihram. Sawa? Unachukua udhu, unakuja ukisimama, kabla hujaleta takbiratul ihram, kwanza wewe ushaelekea wapi? Kibla. Fa idha kumta ila sala, unaponyanyuka kutaka kuswali, fa asbighil udhu'a, hakikisha kwamba umetawadha vizuri. Thumma stakbilil kibla, kisha elekea kibla. Fakabbir, kisha leta takbiratu al-ihram. Kwa hiyo aya na hadithi zote zinatuonyesha kwamba haiwezi kuswihi swala ya mtu kama katika swala hiyo hajaelekea kibla. Labda huyo mtu awe ana sababu zilizomfanya asielekee kibla. Sisi tumeelewana? Mtu ni mgonjwa. Mtu ni nini? Mgonjwa. Hawezi kugeuka. Ataswali huko huko alikoelekea. Mtu yuko kwenye chombo cha usafiri, hawezi kugeuka, ataswali kule chombo kilikoelekea. Mtu kakamatwa na maharamia, majambazi, wamemfunga kamba kwenye mti, wakati wa swala umefika, kibla kakipa mgongo, ataswali kule alikoelekea. Sawa? Huyu ni mtu ana udhuru, lakini mtu ambaye hana udhuru itamlazimu aelekee wapi? Kibla, ili swala yake iweze kuswihi. Leo tuishie hapo, tuone kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza. Kesho tutaanza, Jumapili tutaanza nguzo za swala.